Steve. Naona sasa ndugu yangu umeshindwa kabisa kufanya kazi sasa ya sanaa. Sasa hivi unataka kuanza kuwa bondia, unataka kuanza wewe kuwa ni mtu ambaye ni mpambanaji. Hivi kwa issue ya jana, mimi jana nimekosea nini ndugu yangu? Jana nimekosea nini? Jana tumealikwa vizuri tu kwa Mheshimiwa Jokate, tumetoka vizuri. Mtu na toka zangu nataka nipande usafiri, unafika unanivamia, unanifanyia fujo, nimepoteza vitu vyangu, yani mambo kibao, bado umeniumiza. Yani kwa kweli ndugu yangu, kwa hichi kitendo sijapenda, sijapenda, sijapenda kabisa. Yani kama ukijua sijapenda. Na hili swala inabidi sana nilipeleke mbele ya uongozi rasmi ili waweze kukufundisha ujue namna gani ya kuwa unaishi na watu. Inawezekana jana mimi natoka taifa unafika unanivamia. Inamaanisha je kama jana watu wa kuamua asingekuwepo nafikiri ingekuwa katika hali gani? Sijapenda ndugu yangu. Wewe kama umeshindwa kufanya sanaa ungesema. Kuna vitu vingi vya kufanya. Ushakuwa mtu mzima wewe sasa hivi ni legend, ingetakiwa ukae ubaki na familia yako uendeze mambo mengine. Sio kuona wazawaza masuala ya ugomvi. Masuala ya mamisemo manini, mimi nilikuwa nimekuachia kwa sababu nimeona wewe, naona labda uwezo wako wa kufikiri labda ni mdogo. Mimi nilikuwa nimeshakupa, nimekuachia, nimeshanyamaza na maisha yangu nataka niende kawaida. Sasa mtu unafika unaanza kunifanyia fujo ndugu yangu, umenikatia cheni, umeniharibia, nimepoteza vitu vyangu jana. Yaani kiukweli hili swala Steve, sijapenda, sijapenda, sijapenda kabisa. Nataka tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Tutakutana juu.